Wewe ni mama wa mtoto ambaye tunamfahamu wengi kwenye mitandao ya kijamii, tunamuita Patrick Kanumba, right? Kwa huyo ambaye afahamu labda Patrick Kanumba, tumekuwa tukipenda kile ambacho anakifanya tangu kipindi cha marehemu Steven Kanumba, tumeanza kumfahamu huko. Sasa hivi amekuwa, kuna mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao. Kama mzazi wewe unamkinga vipi mwanao asipate zile maneno labda ya mitandao na vitu kama hivyo?
Kama mzazi nazungumza naye, namuelimisha, na yeye umri wake sasa hivi ameshafikia umri wa kujitambua, anajitambua. Ina maana atakachokifanya kikiwa kizuri nitamsifia, kikiwa kibaya nitakemea kama mzazi.
Okay. Kuna chochote kibaya ambacho kilitokea ukakiona kwenye mitandao kikakuumiza labda, lakini pia baadaye ukamuita na ukamuelezea?
Sijaona au tuseme sijaumia kwa sababu pia mimi sio mtu wa mitandao sana. Lakini pia hata kama wenzangu ikitokea wakiniambia, mimi kazi yangu ni kumwita na kumsihi na kumwambia nini afanye, njia gani apite. Kikubwa kabisa mtumainie Mwenyezi Mungu, na kweli anashika ibada, anasali. Najua ni kijana, muda wake wa kutoka na wenzie atatoka, lakini asimsahau Mungu.
Patrick sasa hivi, okay, Patrick sasa hivi ana umri gani kabla sikuacha mama?
Miaka 23.
Miaka 23. Okay. Kwenye mitandao huwa tunaona zile videos akiwa na mwigizaji mwenzake Hanifa. Baadhi ya watu wanasema kuwa hapo kwenye mahusiano na vitu kama hivyo. Kama mzazi ukiona maneno ya vile yanaongelewa, reaction yako ikoje mama?
Mimi ninachojua Hanifa ni ndugu yake, wanaishi kama wanafamilia, kama wana ndugu, lakini bado sio ndugu wa kuzaliwa baba mmoja mama mmoja. Ikitokea wanataka kuoana, inshallah.
Mama, tunabariki.
Asante, mimi nabariki kwa sababu mimi ni mzazi, lakini wafuate taratibu zinazotakiwa na wafikishe malengo kwanza, alafu wafunge ndoa.
Kampeni leo tumeizindua, Samia Nivishe Kiatu mwaka 2022. Ningependa kusikia maoni yako kuhusiana na kampeni hii.
Leo tumezindua kampeni hii. Mimi ni mmoja wa wanachama ama mwanataasisi ya taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Tumezindua kampeni hii kwa ajili tu ya kumvisha mtoto kiatu, kwa ajili ya kumsupport Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ameshajitolea kuwa elimu bure. Lakini katika elimu kuna vitu vingi vinavyohitajika ama vitendea kazi vingi vinavyohitajika vikiwemo viatu. Na kama walivyosema pale wasemaji wengine ama wafadhili ambao wamesupport hii taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, unaweza ukavaa vizuri lakini kama hujavaa kiatu bado hujawa mtanashati. Kwa hiyo katika mazingira ambayo tumelenga ni mazingira ya vijijini kwenye uhitaji. Watoto wanakwenda shule, wanarudi shule kipindi cha kiangazi, jua ni kali, wanapata tabu, wanaungua miguuni, lakini bado kuna miiba njiani, kuna vitu vingi tu, lakini bado unapompa mtoto kiatu unamuongezea ujasiri katika masomo yake, na anajivunia pale atakapokuwa ameshavaa uniform yake, akivaa na kiatu chake kinampa ujasiri katika kutembea, katika kutembea kwenye maono, katika kutembea kwenye masomo, katika kila kitu.
Okay. Unadhani kwa nini kwenye viatu na si sehemu kwenye engo nyingine labda uniform?
Wapo wengine watakuja kuzuka watafanya mambo ya uniform, lakini tumelenga kiatu kwa sababu tumeona changamoto iliyopo kwenye kiatu. Mtoto anaweza akakosa uniform lakini akaruhusiwa kuvaa hata nguo ya nyumbani akaenda shule. Lakini anapokosa kiatu, anapoenda shule, anaporudi shule tuseme mara nyingi ndio inakuwa mchana. Anapopata tabu njiani, anapoungua na jua, anapoteseka, kwa sababu tumepitia mazingira hayo kwa sisi wahenga, tunajua kiatu kina umuhimu gani, na unapokuwa na kiatu kizuri unaonaje hamasa ya kupenda kwenda shule.
Ulishapitia naye pia?
Tumepitia kwa sababu sisi ni wahenga. Kwenye miaka 70 na kitu viatu vilikuwa sio vingi kama hivi sasa hivi mnavyoona nyinyi. Tuliungua ndio, na tunajua uchungu wake.
Okay. Naona pia hata unavyoongea unaonyesha kweli ulipitia huko kwenye kutembea peku na nini.
Ya, nilipitia. Mimi darasa la kwanza nimeanza 1977. Pata picha. Mpaka leo nimepitia mengi na ninajua uchungu wa kukosa kiatu. Na ninajua confidence unayoipata unapokuwa umevaa kiatu kizuri na unakwenda shule.
Okay. By the way, niwapongeze kwa kampeni hii, naamini itaenda kufanikiwa. Wewe ni mwigizaji, tunawaangalia sana kwenye tamthilia yenu, tamthilia zenu, filamu zenu ambazo mnazifanya, tunajifunza pia kwenye kile ambacho nyie mnakifanya. Kuna tamthilia au filamu yote ambayo iliwahi kuchezwa au iliwahi kuicheza ambayo ilikuwa inahusiana na maisha yako kwa ujumla au ishakugusa maisha yako kwa ujumla?
Hapana, hiyo haijawahi kutokea, na labda wamecheza watu wengine, ila mimi kama mimi sijawahi kucheza ya namna hiyo inayohusu maisha yangu, sijawahi kucheza.
Okay. Uliingia kwenye filamu rasmi mwaka gani?
1999.
Okay.
Ulikuwa ni mmoja watu ambao walikuwa pale Kaole au ni?
Hapana, nilikuwa kwenye kikundi kinaitwa Afriati.
Basi mimi nikushukuru time yako mama.
Asante, nashukuru.
Mr. Steve Nyerere. Management ya Mama Ongea na Mwanao, wageni waalikwa walioko hapa mbele yangu na ukumbe uko mbele, wanahabari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kama dada Mona Lisa alivyonitambulisha, mimi naitwa Beatrice Jairo, niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha mkurugenzi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Sisi kama mamlaka tuliona kuna haja ya sisi kuitika kwenye hili jambo muhimu. Hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi wake na hata kuniwezesha mimi kusimama hapa leo. Lakini kwa namna ya pekee pia naomba nichukue nafasi hii kipekee kabisa kumshukuru mkurugenzi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania Mr. Blasius Mkele Mposa ambaye amenituma nije hapa kumwakilisha yeye kwenye hii hafla njema na yenye nia njema kwa Watanzania. Ndugu mgeni rasmi, sisi kama mamlaka tunapenda kuwapongeza nyinyi kwa kuona haja ya kujiunga nyinyi kama wasanii wa filamu ya muziki na tasnia mbalimbali, na kuweza kuona kuna lengo kubwa la kumshika mama kwenye hii mbio ya kuleta maendeleo kwenye nchi yetu. Mkaona kuna haja ya kumvalisha mtoto kiatu ambaye amesahaulika kwenye jamii zetu. Ndugu mgeni rasmi, sisi kama mamlaka tuliona ombi hili ni la muhimu sana, kwa kuwa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania tunayo sera ya misaada kwa jamii. Huwa tunarudisha kiasi kidogo ambacho tunachopata kwenye mapato yetu kwa jamii inayotuzunguka. Kwa hivyo tulivyoona ombi lenu, tuliona kwa nini tusimshike mama mkono kwenye jambo hili. Nchi yetu inaongozwa na mama. Mkurugenzi wetu mkuu ametoka kwa mama. Kwa hiyo tuliona ni vyema tumshike mama. Tuna watoto wengi wako mtaani, wanakwenda shuleni, wanatembea kilomita nyingi sana wakiwa peku peku, hawajavaa viatu, wanapita sehemu hatarishi, kuna miba, kuna kila changamoto ya kidunia. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tuliona hapana, mama ana nia njema na Watanzania na watoto wake, na sisi tukaona hata tuna haja ya kumshika mama yetu mkono. Kwa hiyo tuliona na sisi tuchangie kwenye jambo hili muhimu ambalo litakwenda kuwasaidia watoto wetu, sio wale wa Zanzibar tu, hapana. Najua kupitia jambo hili ambalo mmelianzisha mtapita nchi nzima, mtapita kila eneo ili muweze kuwasaidia watoto wetu nao waweze kuona wanathaminiwa na serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu mgeni rasmi, mamlaka katika kuhakikisha tunaunga jambo hili mkono, tulipokea proposal kutoka Mama Ongea na Mwanao, taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, ambayo ilihitaji kiasi cha pesa cha taslim shilingi milioni 65 na laki 9. Mkurugenzi wetu mkuu ni msikivu, hakusita, alisema hapana, kwa kuwa hii ni kampeni inayoenda kuanzishwa na itakuwa endelevu, na tunaamini haitaishia kwenye viatu tu, lakini itakwenda hata kwenye kuwavalisha nguo, Kwa sababu sisi tunajua wazazi wetu huko walikulia kwenye maisha magumu kidogo. Kwa hiyo waliona hata na sisi ni lazima tuwashike. Kwa hiyo hiyo shilingi milioni 65 tumeitoa cash kwa ajili ya kununua viatu, lakini pia kwa ajili ya kuandaa t-shirt ambazo najua zitavaliwa pamoja na timu, lakini najua na baadhi ya watoto huko nao watapata, ili nao waweze kuona kumbe Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania imeweza kutukumbuka kwenye swala hili. Ndugu mgeni rasmi, kwa kweli sina maneno mengi sana ya kusema, lakini ninaomba nitoe rai kwa wadau wengine, taasisi na mashirika ya binafsi, NGOs, na hata kwa mtu mmoja mmoja, nao waweze kuunga mkono juhudi zenu. Ili wazo mlilolianzisha ni zuri sana. Kwa hiyo nao wajitahidi wamshike mama mkono, kwa kuwa tunajua kabisa mama ana nia njema na Watanzania wake, lakini pia anatamani kuona kila Mtanzania anaishi kwenye maisha ambayo ni ya kawaida, lakini akiwa ana amani, furaha na utulivu. Basi mimi naomba niwatakie baraka zote, niwatakie heri na mafanikio katika kampeni hii. Najua itakwenda kufanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Najua hamtashindwa. Steve Nyerere huwa huna jambo dogo. Huko na dada yetu Mboni Mhita pale, najua atawakimbiza.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.